Vipi? Watu tupo ndani hujui tunafanya nini, unakaza kutusumbua nini kwani shida?
Watu unawafundisha sitaki wapate elimu. Na kama wanabisha atakuta makubwa.
Huyu ni nani? Na ni shida ni nini haswa kinachomsumbua mimi kwenye watu wangu? Mnapaswa mjifunze nini maana ya maisha, ili nini maana ya kukuza uchumi wenu. Mkikaa na kutegemea hichi kwamba mimi nitapata, huwezi kupata bila kujituma. Asilimia kubwa ya watu wanalalamika sana kuhusu uchumi, lakini kwa sababu kuna mwingine anakwambia kwamba yeye kulima hawezi. Kulima utaweza kulingana na kwamba unaweza kumtafuta mtu akakulimia. Anapokulimia yule mtu, basi na wewe uwepo pale kwa ajili ya kuangalia anafanya nini ili na wewe ujifunze. Kama kilimo cha mboga mboga. Kilimo cha mboga mboga ni chepesi sana. Lakini kuna hizi au yule kaka aliyekuja pale mlangoni ni mchawi? Mbona hiki kitu sikielewi? Watu nawafundisha kila siku. Hivi ni nani atakuwa ananichezea mimi? Da, kwani huyu anayenivuruga ni nani? Mbona mimi sina ugomvi na mtu yoyote? Ila na mashaka na hichi kijiji hiki. Kweli miaka sasa. Ina maana hapa kuna uchawi eh?
Mwalimu, tufundishe. Ndio, tufundishe. Tufundishe na watu wangu. Ndio. Ndio. Kuletea watu wangu wafundishe.
Hey, naijua.
Unaijua? Sawa, utakutana nao, utazinduka ndotoni, utakutana nayo vizuri tu. Wewe unasema unaijua wewe. Basi wewe tulia. Unashtuka nini?
Kwani nimekukosea nini lakini mzee wangu?
Nilikwambiaje? Eh?
Ila
Usio na wasiwasi kijana, umesikia? Nilikwambiaje? Wewe jeuri sana. Yatakukuta. Sawa? Usio na wasiwasi. Usio na wasiwasi kijana. Umesikia? Usio na wasiwasi.